The Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Karibu katika kipindi chetu pendwa cha Moment of Transformation with Pastor Anna. Karibu sana, karibu sana. You know, hichi kipindi ni mpango wa Mungu kabisa juu yako, kimeandaliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo unapokisikiliza kuna vitu ambavyo Mungu alivipanga juu yako uvijue, unavijua. Kwa hiyo karibu sana, wala usiache kusikiliza. Mtangazie na mwenzako juu ya kipindi hiki, mwambie aje asikilize vitu ambavyo Mungu alimpangia kuvifahamu katika maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo leo tuna jambo jingine kutoka kwa Mungu ambalo ametupa, ambalo anataka ulijue katika maisha yako, na ukijua utaishi kwa faida yake, hautakuwa mwanga, hautasumbuka, hautaharibikiwa, shetani hatakuchezea. Siku zote utakuwa ukienjoy wokovu, utakuwa ukienjoy maisha ambayo Mungu alikupangia uyaenjoy. Zaidi ya yote utabadilishwa, si utakuwa kiroho, utakuwa kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine, utakuwa kwenye kila eneo la biashara yako, utakuwa kwenye kila eneo la kazi yako, utakuwa kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa this is a great moment for your life. Hallelujah. Basi Mungu ana ujumbe na leo siku tena anatuambia kwamba kujazwa Roho wakati wote. Wewe kama Mkristo, wewe kama born again, wewe kama mtoto wa Mungu, Mungu anakutaka uwe umejaa Roho wakati wote. Sio kujaa Roho tu wakati unaenda kwenye ibada, sio kujaa Roho tu wakati unaomba, sio kujaa Roho tu wakati unaenda kufanya uinjilisti, sio kujaa Roho tu wakati unaenda kutoa semina, sio kujaa Roho tu wakati unaenda kutafuta kazi. Anasema wakati wote. Kwa mchana umejaa Roho, usiku umejaa Roho. Unataka umejaa Roho, unataka umejaa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tuende kwenye andiko, especially kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 19. Nitasoma. Twende pale. Hakikisha una Biblia yako and let us go together. Hallelujah. Anasema tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Narudia tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. 19 nasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Narudia, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mstari wa 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anarudia, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. 21 anasema kila mmoja wenu ajinyenyekeze kwa mwenzake kwa sababu ya upendo mlionao kwa Kristo. Kila mmoja wenu ajinyenyekeze kwa mwenzake kwa sababu ya upendo mlionayo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nao nia ya Mungu ni wewe kuishi kila wakati umejaa Roho Mtakatifu. Kwa katika mstari wetu huu wa 18 ametuambia msilewe kwa mvinyo bali mjaze Roho. 19 mpaka 21 anatufafanulia ni vipi unajaa Roho wakati wote. Haleluya. Ni vipi unajaa Roho wakati wote? Kwa sababu hili limekuwa ni swali la wengi wakijiuliza, ni jinsi gani nitabaki nimejaa Roho wakati wote. Haleluya. Nao anasema hivi, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Mkisemezana, mkisemezana. Mkisemezana hapa Biblia ya Kiswahili inaonyesha kwamba wewe ukisemezana na mwenzako, yeye akisemezana na wewe. Lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema talk to yourselves, talking to yourselves, akimaanisha kwamba muongee ninyi wenyewe kwa zaburi na tenzi. Maanake huo unajiongelesha wewe mwenyewe zaburi, huo unajiongelesha wewe mwenyewe tenzi na nyimbo za rohoni. Kwa hiyo anataka Mungu upate muda wa kujiongelesha zaburi. Unajiongelesha zaburi wewe mwenyewe, unajiongelesha tenzi, unajiimbisha tenzi na nyimbo za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa sababu unapojiongelesha Zaburi, unajiongelesha neno la Mungu. Unaongea neno la Mungu juu ya situations zako, unaongea neno la Mungu juu ya maisha yako. Unaimba tenzi za rohoni. Kuna wakati mwingine unaimba nyimbo za kwenye tenzi za kukuinua, za kukufariji, za kukujenga. You see? Anasema kwamba mkiimba nyimbo za rohoni, nyimbo za rohoni, unaimba in tongues. Wakati mwingine kuna nyimbo zina pop in your spirit, kuna nyimbo zinatokea katika roho yako. Sing those songs, zinatoka ndani ya roho yako, ziimbe. Anasema nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, huku mkiimba na kumshangilia Bwana moyoni mwenu. Imba huku unamshangilia Bwana moyoni, moyoni, rohoni mwako, ndani mwako. Uimbi tu kwa kujifurahisha, bali anataka umshangilie Bwana. Anaposema kwamba huku ukimshangilia Bwana mioyoni mwenu, anataka your focus. You see, kumbuka mnaongelea juu ya kujaa Roho, na kumbuka huyu ni Roho wa Mungu, yuko ndani yako tayari, lakini yuko hajajaa, hajakujaa, hajafurika. Maanake hujamweka kuwa hai, hujamweka kuwa hai, hujamwactivate akafurika. Kwa unapomshangilia Bwana moyoni, maanake you talk to Bwana ndani yako. You see, unaongea naye ndani yako. Unapoongea naye ndani yako, naye ana respond, ana respond. Anapo respond anajaa. Bwana Yesu asifiwe. Anajaa. Anasema mshangilie Bwana moyoni. Mshangilie Bwana moyoni. Unapo pop up wimbo wa rohoni, unapokuja wimbo wa rohoni, imba kwa kumshangilia yeye. Imba kumshangilia yeye. Kunaweza kuwa na situation, amesema kwamba mkisemezana kwa Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Una address hali ya kupungukiwa, unaiambia sitapungukiwa na kitu. Unaimba nyimbo za rohoni, unajiimbisha wenyewe. Lakini kuna wakati ambapo you have to focus on Bwana, you have to focus on Jesus. Unatakiwa umfocus Mungu mwenyewe. Anasema mkimshangilia Bwana moyoni mwenu. Mkimshangilia Bwana moyoni mwenu, anataka kushangiliwa. Anasema mkimshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Mshukuru kwa mambo yote. Mshukuru kwa mambo yote. Sio kwa sababu jambo zuri limetokea ndo unamshukuru. Hata ambalo halijakupendeza, halijakufurahisha, mshukuru. Kwa sababu neno lako anasema vitu vyote, whether vizuri au vibaya, vitu vyote hutenda kazi kwa wema. Lile jambo linatenda kazi kwa wema wako, ambalo halijakufurahisha linatenda kazi kwa promotion yako, ambalo halijakufurahisha linatenda kazi kwa glory yako, utukufu wako. Kwa anasema mshukuruni Bwana kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hali mkinyenyekeana ninyi kwa ninyi katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Huku ndiko kujaa Roho. Ukifanya haya mambo utajikuta roho yako inajaa. Utajikuta kwamba Roho Mtakatifu ndani yako umemchochea, anafurika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anafurika, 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 anafurika. Haleluya. Kwa hatabakia tu amebakia Roho Mtakatifu ndani yako dormant, lakini unajikuta umejaa Roho. Na ukijaa Roho, maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani yako na package zote saba za Roho za Bwana, utakuta kila mmoja inaanza kufanya kazi kwenye accordingly, kwenye maeneo tofauti kwa jinsi ya uhitaji huo. Haleluya. Roho ya hekima itaenda pale kwenye jambo linalohitaji hekima. Roho ya ufahamu itaenda pale kwenye jambo linalohitaji ufahamu. Roho ya uweza itaenda pale kwenye jambo linalohitaji uweza. Kwa hiyo ni muhimu sana, maanake tunaoperate kwenye ulimwengu ambao una vizingiti vingi, una vikwazo vingi, una mikwamo mingi, una masumbufu mingi. Ndio maana Mungu alitupa Roho yake Mtakatifu ili kwa uwezo wake na nguvu zake tushinde, kwa uwezo wake na nguvu zake tu prevail, kwa nguvu zake na uwezo wake tutembee juu. Kwa huwezi kutembea juu, huwezi kushinda, huwezi kuprevail mpaka umejaa Roho. Kwa jaa Roho, mtu wa Mungu. Na Mungu hajatuambia tujae tu Roho, ametuelekeza jinsi gani ya kujaa Roho. Haleluya. Waefeso sura ya 5 mstari wa 19 na 21, mstari wa 19 mpaka 21 unakuelekeza pale jinsi gani ya kujaa Roho.
Haleluya. Kwa ni jambo la kipekee sana. Ni jambo la muhimu sana. Kuhakikisha kwamba umejaa Roho, na ni jukumu lako. Usimsubiri Roho Mtakatifu ndio aje akujaze. Amesema jaeni Roho namna hii. Na mstari wa 18 amesema hivi, msilewe kwa mvinyo, msilewe kwa mvinyo, msilewe kwa mvinyo. Kwa sababu gani usilewe kwa mvinyo? Kwa sababu watu wengi wana replace hali ambazo ni dhoofu wakitafuta nguvu kwazo kwa pombe. Kwa anaona kwamba nikinywa pombe nitapata nguvu, nikinywa pombe nitapata hamasa, nikinywa pombe nitachangamka. Sasa anakuelezea ukinywa pombe ndani yake kuna ufisadi, hutofanya lilo jema. Lakini badala yake jaa Roho, utaona unapata nguvu. Jaa Roho, utaona unafurahi. Jaa Roho, utaona unakuwa alive. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijaa Roho anakuwa amefurika. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Bwana, wao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Na siku zote ametaka maisha yetu tuishi kwa kuongozwa na Roho. Na huwezi kuongozwa na Roho kama hujamjaa. Kwa biashara yako inatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Jinsi gani ya kuwafikia wateja. Kazi yako inatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Jinsi gani ya kufanya kwa ubora. Kulea watoto wako inatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Maana yako inatakiwa ufundishwe na Bwana. Wafundishe jinsi gani ya kuishi kwenye njia ipasayo, ipasayo, ipasayo. You need the Holy Spirit. Lakini Roho Mtakatifu ataweza kurespondi katika maisha yako pale ambapo atakuwa amejaa. Yesu mwenyewe kwenda nyikani aliongozwa na Roho. Aliongozwa na Roho kwenda nyikani kujaribiwa. Kwa hiyo the same applies na wewe. Unatakiwa kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho kwenye kila engo ya maisha yako. Na ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, it become easy. Inakuwa ni rahisi. Inakuwa ni rahisi sana. Nao Mungu wetu sio Mungu wa kutuletea vitu ambavyo ni complicated. Mungu wetu sio kutuletea mambo ambayo ni magumu. Ametueleza kiwazi kabisa jinsi ya kujaa Roho. Jinsi ya kujaa Roho. Haleluya. Semezana kwa zaburi. Nyimbo. Za nyimbo, mkimshangilia Bwana kwa nyimbo moyoni mwenu. I like this so much. Kwa kaa nyumbani kwako ukiimba, unaimba imba, unaabudu. Usisubiri tu kwenda kwenye praise and worship kanisani. Usisubiri tu mpaka mwende kwenye mazoezi ya kwaya. Imba unapokuwa kazini, unapokuwa njiani unaendesha gari, unapokuwa ni daladala, imba. It's not a specific time kwamba you need sasa hivi ni jero. Hivi ni vitu ambavyo unafanya all the time, all the time, all the time. Zaburi zinazunguka all the time. Nyimbo za tenzi unaziimba all the time, unasemezana na neno all the time. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa jaa Roho, mtu wa Mungu. Hallelujah. Hakikisha umejaa Roho kila wakati. Na ukijaa Roho hutapata shida. Imani yako itakuwa juu sana. Kwa hiyo utajikuta unashinda kwenye maeneo mengi. Utajikuta ukitembea na kutenda kazi kwa ushindi. Mahali ambapo hapaingiliki utakuta unaingia, kwa sababu utakuwa umemjaa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maisha yako yataenda supernatural. Supernaturally. Yaani utajikuta unafanya kiajabu ajabu. Utajikuta tu unatokezea mahali kiajabu ajabu. Utajikuta tu unafanya vitu kwa akili sio ya kawaida. Kwa sababu at this time utakuwa unaongozwa na Roho. Utakuwa unaelekezwa na Roho, utakuwa unafundishwa na Roho. Kwa hiyo utajikuta unafanya vitu ambavyo akili ya kawaida haijawahi kufikiri, akili ya kawaida haijawahi kuwaza, akili ya kawaida haijawahi kutenda. Hivyo ndivyo mtu aliyejaa Roho, na ndivyo ambavyo Mungu ametutaka sisi watu tuliookoka tuishi maisha ya kiungu, maisha ya ajabu, maisha ya kipekee ambayo hayahitaji nguvu za kawaida, ambayo hayahitaji akili za kibinadamu na nguvu za kibinadamu, inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini inawezekana pale ambapo utakuwa umejaa yeye kila wakati. Jaa Roho, mtoto wa Mungu. Mwanafunzi shuleni, jaa Roho. Mfanyakazi, jaa Roho. Mama wa nyumbani, mfanyabiashara, jaa Roho. Baba, jaa Roho. Kaka, jaa Roho. Haleluya. Na jinsi ya kujaa Roho Mtakatifu is very easy. Semezana kwa tenzi za rohoni, semezana kwa zaburi, uwe na nyimbo Ukimwimbia Bwana na kumshangilia Bwana rohoni, kuwa na nyimbo za Roho. Haleluya. Semezaneni na jirani zenu kwa upendo. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Kwa endelea kuchochewa Roho Mtakatifu ndani yako kila wakati. Mtambue yuko ndani yako kila wakati. Fikiri yuko ndani yako kila wakati, na hakikisha amejaa. Haleluya. What a life. Utaishi maisha mazuri sana, utaishi maisha ya furaha sana, utaishi maisha ambayo hata wanaokuangalia hawakuweza kukutegemea au kukufikiri utaishi hivyo. Mungu akubariki sana. Have a wonderful time unapojaa Roho. Have a wonderful time unapoendelea kusemezana kwa zaburi na tenzi za rohoni. Have a wonderful time.